Habari za wakati mwingine tena mwana Bugene TV. Hii ni Bugene TV tukikusogezea habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyosheheni habari kemkem za michezo asubuhi hii ya leo. Magazeti tulionayo ni gazeti la Mwana Sport, gazeti la Sport Extra, gazeti la Mwana Habari Michezo, gazeti la Yamwema Michezo, gazeti la Habari Leo Michezo, gazeti Mwana Habari Michezo likiwa na habari pia kemkem, tukiwa na gazeti la Machinga Sport, lakini pia tuna gazeti la Majira, lakini tuna gazeti jingine la michezo Nipashe. Magazeti haya pia yameungana na gazeti jingine, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, yakiwa yamesheheni habari mbalimbali za michezo, lakini likiwemo gazeti la michezo Jamhuri na lenyewe likiwa na habari mbali mbali za michezo. Tukianza na gazeti ya Mwana Sport lenye habari kubwa kabisa inayosema huko kambini. Hii ni kambi ya Simba huko Singida. Onyango aduwaza akacha gari atembea kwa miguu mtaani. Ligi kuu bara Jumatano, Azam vs Dodoma saa 1 kamili usiku Azam Complex. NABI afunguka alichoambiwa, Yanga yatua uwanja wa mechi. Kibabe masaa 7 watoka Geita, tetesi za usajili, mabeki Lipuli wazua jambo. Jipatie gazeti hilo la Mwana Sports kwa habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti jingine ni Sports Extra Jumanne lenyewe linasema Mgunda apeleka baraa Singida, Kanuti ampa jeuri Mgunda Sports Club, mikakati ya kutusua Tunisia, NABI awafanyia surprise Waarabu, akesha akizinoa silaha mbili zitakazoanza, Aziz Ki aahidi kuwaua Waarabu, Simba Queens yasaka rekodi nyingine kafu. Hilo ni gazeti la Sports Extra, jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni Habari Leo Michezo, lenyewe lina habari inayosema kocha Simba Queens aufikiria ubingwa, kurasa wa 23 wa gazeti hilo. Jipatie gazeti hilo kwa habari hiyo. Yanga mguu sawa Tunisia, serikali kutumia shilingi bilioni 10 kukarabati viwanja. Ruvu Shooting mambo bado magumu. Jipatie gazeti la Habari Leo kwa habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti jingine ni Tanzania na Real Madrid kushirikiana kwenye michezo, habari hiyo ikiwa imeandikwa katika gazeti la Mwanahabari Michezo. Simba Queens kuumana na Mamelodi Sundowns nusu fainali. Ruvu Shooting yatoa sare ya goli 1-1 na Prisons uwanja wa Uhuru. NABI ahidi kuipa matokeo Yanga ugenini. Hilo ni gazeti la Habari Mwanahabari Michezo, jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni wa Machinga Sport Jumanne Novemba 8, 2022 lenyewe likiwa na habari inayosema Aziz Ki Mayele wa hapa kwa maliza Club Africain Tunisia, vigogo wa Ulaya kumana draw ya 16 bora UEFA. Kagere afunga bao pekee, Singida Stars yashinda 1-0. Hilo ni gazeti la Machinga Sports, jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni Majira Michezo linasema Mo Dewji yawaongezea booster Simba Queens wa hapa kuishangaza Mamelodi ya lamba milioni 465.4. Yanga ulinzi kama Guantanamo Tunisia. Hilo ni gazeti la Majira likiwa na habari hiyo. Gazeti jingine ni Michezo Nipashe lenye likiwa lina habari kubwa kabisa inaonyesha wachezaji wa Yanga wakiwa mazoezini wakisema tuko tayari. Hiyo ni kupambana kesho na Club Africain kule Tunisia. Yanga mzuka juu, NABI aongeza ufundi wa kuivaa Club Africain, wachezaji mastaa watoa darasa. Hiyo ni klabu ya Yanga ikiwa huko Tunisia kesho kujiandaa na mchezo wake dhidi ya Club Africain. Simba Queens kumenoga kafu. Hilo ni gazeti la Michezo Nipashe likiwa na habari hizo. Gazeti nyingine ni Michezo Jamhuri, lenyewe lina picha inamwonyesha Juma Kaseja. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hilo la Michezo Jamhuri likiwa na habari inayosema Kaseja hatudaiani. Hizo ni habari katika gazeti hili la Jamhuri. Gazeti jingine la Raia Mwema michezo lenyewe likiwa na habari inayosema Simba Singida hapatoshi kesho, ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Raia Mwema michezo, habari hiyo inapatikana hapo. Draw ya makundi ligi ya mabingwa Afrika Novemba 16. Jipatie magazeti hayo kwa habari za undani zaidi kupitia kurasa mbalimbali zilizosheheni habari hizo za michezo. Hii ni Bugene TV, usahau kusubscribe na like kwa habari mbalimbali za michezo kila siku, kila saa. Tumekusogezea habari hizo za magazeti, jipatie magazeti hayo kwa habari za undani zaidi. Asante.